Kule. Makofi mengi yapigwe kwa mgeni rasmi, tumpe afya anapoenda kuzungumza na sisi. Maji oye! Tukae.
Mheshimiwa, hii inafanya kazi. Mheshimiwa Juma Aweso, Waziri wa Maji, Mheshimiwa Jackson Kiswaga, Mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Maji na Mazingira, Mheshimiwa Anna Lupembe, Makamu Mwenyekiti wa kamati hiyo, na wabunge wengine wajumbe wa kamati hii walioongozana nao, Katibu Mkuu wa Wizara ya Maji, Bi Victoria Elango, Makamu Mwenyekiti wa Bodi ya Wakurugenzi wa EWURA, Mwakilishi wa Mkuu wa Mkoa, wajumbe wa Bodi ya Wakurugenzi wa EWURA, Mkurugenzi Mkuu wa EWURA, Mwenyekiti wa Baraza la Ushauri la Watumia Huduma zinazothibitika na EWURA, Management ya Wizara ya Maji, wakuu wa taasisi mbalimbali mliopo, management ya wafanyakazi wa EWURA, washirika wa maendeleo, wadau wa sekta ya maji na usafi wa mazingira, viongozi wa ZURA, nimemwona Meja General mstaafu mwenyekiti wa bodi kutoka Zanzibar, nimemwona na mkurugenzi wake, washiriki wa kongamano hili la usafi wa mazingira, mabibi na mabwana, pamoja na mshereheshaji wetu Bwana Mavunde na yule mwenzetu ambaye ametupa ujumbe kwa lugha ya sanaa. Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, na mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuturuzuku uhai na afya njema ambayo imetuwezesha kukutana hapa leo. Lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuniamini tena kama mshauri wake, lakini pia kuniteua kuwa waziri wa nchi ofisi ya Waziri Mkuu, na hii ndio mara ya kwanza kusema hadharani. Namshukuru sana. Naweza kumwahidi tu kwamba sitamwangusha kwa sababu kazi hii naiweza. Kama mnavyofahamu, mkutano huu wengi wamesema, kwa kweli mimi sio mgeni rasmi. Mmeniveshavesha vilemba hapa, lakini mimi sio mgeni rasmi. Mgeni rasmi ambaye mlimwalika kwenye kongamano hili ni Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko, mbunge, naibu waziri mkuu na waziri wa nishati. Mheshimiwa naibu waziri mkuu alitamani sana kujumuika nanyi katika tukio hili, lakini kutokana na majukumu makubwa mengine ya kitaifa ndiye aliyenielekeza mimi nije kumwakilisha kama mgeni rasmi. Kwa hiyo kila nitakachokisema leo hapa siongezi. Kila nitakachokisema amesema yeye, na bahati nzuri tumeandika. Kwa hiyo mgeni rasmi hapa ni Mheshimiwa Biteko, naibu waziri mkuu. Mimi nimekuja kumwakilisha, yani mimi ni kivuli chake. Binafsi namshukuru sana Mheshimiwa naibu waziri mkuu kwa kunipa fursa hii, na nitumie nafasi hii adimu kuipongeza kwa dhati Wizara ya Maji na EWURA kwa kuandaa kongamano hili muhimu. Narudia tena kumshukuru Mheshimiwa Biteko kwa sababu bila yeye mimi nisingejua kama EWURA wameandaa kitu kizuri namna hii. Vile vile nawapongeza wadau wote mliojitokeza kuhudhuria na kuwezesha kufanyika kwa kongamano hili ambalo ni mwendelezo wa kuelekea kufikia malengo yetu ya usafi wa mazingira.
Itakumbukwa kuwa upatikanaji wa uhakika wa huduma ya maji ya usafi wa mazingira huchangia sana katika kuzuia magonjwa yanayosababishwa na ubovu au kutokuwepo kwa miundombinu bora ya ukusanyaji, usafirishaji na kutibu maji taka, na hivyo kuimarisha afya na kuboresha maisha ya wananchi kwa ujumla. Ndugu waandaaji wa kongamano hili, waalikwa wote, mabibi na mabwana, changamoto za usafi wa mazingira zinahitaji suluhisho la pamoja, na hilo ndilo lengo la kongamano letu la leo. Ili kujenga jamii yenye afya na mazingira salama kwa kizazi cha sasa na kijacho, ni jukumu letu sote kushirikiana na kuchukua hatua madhubuti kuleta mabadiliko chanya katika maeneo yetu. Ninafurahi kuona uwepo mkubwa wa wadau kutoka sekta mbalimbali. Hii inaonyesha dhamira yetu ya pamoja ya kufanya kazi kwa karibu ili kutatua matatizo yanayohusiana na usafi wa mazingira. Tunahitaji kuendelea kushirikiana na serikali za mitaa, mashirika ya kiraia, sekta binafsi na jamii zenyewe ili kufanikisha malengo yetu. Yatupaswa kufahamu kuwa ajenda ya usafi wa mazingira ni mtambuka, na ndiyo maana hata sera zetu kama za afya, maji, mazingira zote zinaongelea swala hili la usafi wa mazingira. Hivyo basi, ni imani yangu kuwa kongamano hili litaitendea haki ajenda ya usafi wa mazingira kwa kuja na mawazo chanya yenye lengo la kuboresha usafi wa mazingira nchini ili kuchochea maendeleo ya watu. Natambua kuwa kongamano hili linaenda sambamba na uzinduzi wa mwongozo wa usimamizi wa huduma za maji taka na tope kinyesi uliotafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili pamoja na mfumo ulioboreshwa wa uwasilishaji wa taarifa za mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira. Niipongeze tena EWURA kwa kuandaa mwongozo huu tena kwa lugha ya Kiswahili ambao unalenga kuziongoza mamlaka za maji safi na usafi wa mazingira katika kutoa huduma za maji safi na usafi wa mazingira, ikiwemo huduma ya usimamizi wa tope kinyesi kwa wananchi walio nje ya mtandao wa maji taka. Aidha, niipongeze EWURA kwa kuboresha mfumo wa uwasilishwaji wa taarifa za mamlaka za maji ambao unatoa fursa ya kuongeza takwimu zaidi kuhusu usafi wa mazingira ambazo zitasaidia katika mipango ya maendeleo hususan kwenye sekta ya maji, afya na mazingira. Nawapongeza sana watu wa EWURA. Mwongozo wa usimamizi wa huduma za maji taka na tope kinyesi pamoja na mamlaka za maji vile vile unawalenga wadau wengine kama mamlaka za serikali za mitaa, sekta binafsi zinazotoa huduma za usafi wa mazingira kwenye maeneo yasiyo na mtandao wa maji taka, wizara zenye dhamana ya usafi wa mazingira, wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini, yani hizi RUWASA, na Baraza la Taifa la Hifadhi wa Usimamizi wa Mazingira, yani NEMC, na wadau wengine wanaoshughulikia masuala ya mipango miji, maendeleo ya makazi, makampuni ya ujenzi na wataalamu washauri. Ni wasihi wote kushirikiana katika kutekeleza malengo ya mpango huu. Kwa kweli inatia faraja kuona mwongozo huu unalenga kulinda mazingira na unaenda sambamba na miongozo mingine ya kitaifa na ya kimataifa, ikiwemo mipango ya serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi shupavu wa Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha inatekeleza miradi ya kimkakati ya kujenga mfumo wa uondoaji wa maji taka katika miji yote ya makao makuu ya mikoa nchini. Aidha, mwongozo huu umezingatia dhima namba 6.2.1 ya malengo ya maendeleo endelevu inayolenga kuhakikishwa kuna kuwepo na uwiano mzuri wa watu wanaotumia huduma salama za maji za usafi wa mazingira, ikiwa ni pamoja na huduma ya kunawa mikono kwa sabuni na maji. Na sio tu mpango wa tatu wa maendeleo ya taifa miaka mitano 21 22 mpaka 25 26 nao umelenga kuhimiza uwekezaji na matumizi ya teknolojia endelevu katika kutibu na kuchakata maji Taka pamoja na kuimarisha programu ya ufuatiliaji na tathmini ya maji na ubora wa maji taka. Ndugu wageni waalikwa, kupitia kongamano hili naomba tujikite katika kutambua mafanikio, changamoto na fursa za kuboresha usafi wa mazingira katika maeneo yetu. Tukianza na mafanikio, serikali kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo imeendelea kuboresha huduma za usafi wa mazingira kwa kutekeleza miradi ya ujenzi wa miundombinu ya maji taka kwenye maeneo mbalimbali nchini. Takwimu za Wizara ya Maji zinaonyesha kuwa kufikia mwaka huu mwezi wa 4, mtandao wa maji taka umefikia kilomita 1455.93 ikilinganishwa na kilomita 1416.9 za mwezi Aprili 2023, yani mwaka jana. Aidha, idadi ya maunganisho katika mtandao wa ukusanyaji, usafirishaji na kutibu maji taka imefikia kilomita 58,650 kutoka maunganisho 56,923 katika kipindi kama hicho mwaka uliopita. Kwa maeneo ambayo hayajafikiwa na mtandao wa maji taka, huduma ya uondoaji maji taka hutolewa na magari maalum ya uondoaji maji taka ambayo huyapeleka kwenye miundombinu ya kutibu maji taka. Serikali itaendelea kuwekeza zaidi katika usafi wa mazingira ili kufikia malengo iliyojiwekea. Ulimwenguni kote tunashuhudia changamoto kubwa za mazingira, ikiwa ni pamoja na mabadiliko ya tabia nchi, uchafuzi wa hewa na maji na upotevu wa bioanuwai. Lakini pamoja na changamoto hizi, tunaona pia fursa nyingi za kufanya mabadiliko mazuri. Nafahamu kuwa katika huduma za usafi wa mazingira kuna changamoto mbalimbali zikiwepo za miundombinu isiyokidhi viwango kwenye kukusanya, kuhifadhi, kusafirisha, kutibu tope kinyesi. Taarifa ya utendaji wa Mamlaka ya Maji Safi ya Maji katika mwaka wa fedha 22/23 inaonyesha kuwa mamlaka za maji safi na usafi wa mazingira 21 tu kati ya 85 sawa na asilimia 24.7 ndio zilikuwa na miundombinu ya kutibu maji taka na tope kinyesi. Ni dhahiri kwamba bado tuna changamoto kubwa katika eneo hili. Vile vile kuna udhaifu wa kitaasisi, kiudhibiti, ufuatiliaji na usimamizi katika mnyororo wa huduma za usafi wa mazingira. Kwa wasiotumia mtandao wa maji taka pamoja na ushiriki na ushirikishwaji duni wa sekta binafsi katika kutoa huduma za usafi wa mazingira. Ni vema sasa wadau wote kwa umoja wetu kuziangalia changamoto hizi na kuzingatia utoaji wa huduma bora za usafi wa mazingira, usimamizi thabiti wa tope kinyesi na elimu ya jamii kuhusu umuhimu kuwa na mfumo bora na endelevu kwenye mnyororo wa huduma ya usafi wa mazingira. Ndugu wageni waalikwa, pamoja na changamoto zilizoelezwa, bado tuna fursa ya kuweza kuboresha masuala ya usafi wa mazingira. Ni matarajio yangu kuwa kongamano hili linaloendelea litaleta hamasa ya kuja na mapendekezo ambayo yatachochea kuboresha masuala ya usafi wa mazingira nchini. Kabla ya kufungua rasmi kongamano hili, ni vema nisisitize masuala yafuatayo kwa niaba ya Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu. Moja, ushirikiano kwa wadau wanaohusika na udhibiti na utoaji huduma za usafi na usafi wa mazingira, ambayo ni pamoja na wizara na mamlaka za serikali za mitaa, EWURA, NEMC, sekta binafsi, mashirika yasiyo ya kiserikali na mengineyo uendelee kuimarishwa. B, mazingira mazuri yawekwe ili kuwezesha jitihada za sekta binafsi katika kuendeleza na kutoa huduma za usafi wa mazingira katika maeneo mbalimbali nchini. Na tatu, ni wakati sasa umefika kuanza kutumia teknolojia sahihi ambazo zinafaa kulingana na mahitaji ya watumiaji na kuhakikisha kuwa zinafaa katika hali halisi, zinafikia viwango vya kiufundi na zinazuia madhara yanayoweza kujitokeza na pia kuchangia katika usimamizi salama wa usafi wa mazingira. Na mwisho, kila mtu awajibike katika kuendeleza usafi wa mazingira katika sehemu zote tunakoishi kwa kuwa na mipango jumuishi na kuwa Na kwa kuweka kipaumbele katika makazi duni ambako kuna vihatarishi vingi vya afya. Kwa niaba ya Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, ninawashukuru sana waandaaji wa kongamano hili ambao tumeambiwa hapa ni EWURA, lakini pia nimefurahi kuwaona makatibu wakuu wawili wa Ofisi ya Waziri Mkuu na Wizara ya Maji. Nadhani nao ni washirika wakubwa katika masuala haya na wawezeshaji wakubwa wa maji na mazingira. Aidha, nawashukuru wadau wote waliofanikisha kongamano hili wakiwemo Jumuiya ya Wadhibiti wa Maji na Usafi wa Mazingira ya Mashariki na Kusini mwa Afrika, na niendelee kuwasihi kuendelea kushirikiana nasi katika sekta hii ili kuweza kufikia malengo yetu ya usafi wa mazingira nchini. Vile vile tuendelee kufanya kazi kwa pamoja ili kutunza mazingira yetu ambaye ndio urithi pekee wa vizazi vyetu. Ndugu wageni waalikwa, baada ya maelezo haya, naomba sasa kwa niaba ya Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, kabla ya kutamka, nishukuru tena waandalizi wa kongamano hili EWURA na viongozi wote mlioshiriki na washiriki wote mliokuja hapa kwa kufanikisha jambo hili. Lakini nimshukuru tena sana Mheshimiwa Rais kwa kutuwezesha sisi sote, maana hizi fursa sisi zote ziwe za wizara au EWURA ni fursa ambazo tumekabidhiwa na Mheshimiwa Rais, na nafikiri tunamtendea haki kwa kufanya mambo mema kama haya. Narudia kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa nafasi hii na fursa hii aliyonipa kwa mara nyingine. Nawashukuru wenzangu waliotoka mbali kabisa Zanzibar kuja kushiriki kwenye kongamano hili, akiwemo Meja General tumesafiri naye jana na mkurugenzi wake. Huyu Meja General alikuwa mkurugenzi, alikuwa kamanda mkuu wa kikosi cha Navy Zanzibar. Amestaafu, lakini akisimama General, hebu simama kidogo, bado ana nguvu kabisa. Bado ana nguvu kabisa. Lakini ametoka all the way from Zanzibar kuja kushiriki kwenye kongamano hili muhimu. Nawashukuru sana na nafikiri tuendeleze ushirikiano huu kwa sababu usafi wa mazingira ni jambo letu sisi wote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawashukuru EWURA na bodi yenu kwa maandalizi mazuri, lakini nawashukuru na wenzangu wa bunge ambao hamkujiweka mbali. Najua leo mlikuwa na kamati na ajenda muhimu, na mwenyekiti wenu Mheshimiwa Kiswaga ambaye ni mbunge pacha wa wilaya yangu alikuwa anaendesha, lakini pamoja na kuendesha yale, lakini ameweza kuja kwenye kongamano hili. Kwa hiyo nawapongeza sana na waheshimiwa wabunge. Mambo haya pamoja na kusimamia serikali, lakini na sisi tunajifunza, si binadamu. Binadamu tumeumbwa kujifunza mambo mapya. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kujitokeza kila mara mnapoalikwa na kutoa misimamo yenu na kutoa maelekezo katika mambo haya yanayotekelezwa na serikali. Kwa hiyo narudia, baada ya maelezo hayo, naomba sasa kwa niaba ya Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu nitamke kuwa kongamano hili la usafi wa mazingira limefunguliwa rasmi. Nawatakia kwa niaba ya Mheshimiwa mgeni rasmi Naibu Waziri Mkuu, nawatakia majadiliano mema na yenye tija na kuahidi kuwa serikali itafanyia kazi mchango wa kongamano hili kupitia mapendekezo na maazimio yatakayoafikiwa ili kutuwezesha kuwa na mipango na mikakati madhubuti ya utunzaji wa mazingira yetu pamoja na kuimarisha usimamizi na uratibu wa shughuli za usafi nchini. Na naamini kwamba mkurugenzi wa EWURA utatupa kopi ya maazimio yenu ili tujue fursa mbalimbali na zilizochakatwa katika kongamano hili na maazimio yenu ili tuweze kufuatilia. Tutampelekea Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu nakala moja, lakini na ofisini kwangu, kwa sababu mimi ndio mratibu, ofisi yangu ndio inaratibu shughuli zote za serikali kwa niaba ya serikali, lakini tuko pamoja na kiongozi wangu Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, na sisi tutaendelea kufuatilia maazimio yenu ili kuona namna ya kuwasaidia katika kufikia malengo haya mazuri kabisa ambayo kwa mara ya kwanza mmeanzisha leo. Mungu awabariki sana na washukuru sana kwa kunisikiliza.
Asante sana.
Naomba tusimame wote kwanza tumpe makofi mengi. Shukran. Naomba tukae. Hii ni furaha kubwa kwa sababu tokea ameteuliwa na Mheshimiwa Rais, hii ndiyo shughuli yake ya kwanza. Kwa hiyo mna bahati sana. Naomba sasa Mheshimiwa mgeni rasmi uzindue mwongozo wa usimamizi wa tope taka na tope kinyesi kwa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira. Naomba tafadhali mpelekeni pale, atabonyeza na vitu vitatoka kwenye runinga na tutashangilia sana. 1, 2, 3.
Karibu katika mfumo ulioboreshwa wa Maji Information System. Mfumo wa MAJIS ni mfumo maalum ulioundwa kwa ajili ya kupokea, kuchakata na kuhifadhi taarifa za utendaji wa mamlaka za maji na usafi wa mazingira katika kutoa huduma hizo nchini Tanzania. Mfumo huu ulianza kutumika mwaka 2006 na umefanyiwa maboresho na EWURA mwaka 2024. Maboresho haya yameongeza uwezo wa mfumo kushughulikia taarifa za kiufundi, kibiashara, kifedha na za wafanyakazi katika mamlaka za maji. Mfumo huu hutumika kupokea na kuhifadhi taarifa za kila mwezi na mwisho wa mwaka kuhusu huduma za maji na usafi wa mazingira. Pia hupokea na kuhifadhi taarifa za uongozi na miradi katika mamlaka za maji na usafi wa mazingira. Mfumo hukusanya taarifa za uzalishaji na usambazaji wa maji, muda wa kutoa huduma na ubora wa maji. Pia hukusanya taarifa za usafi wa mazingira, usimamizi wa tope kinyesi katika maeneo yasiyo na miundombinu ya maji taka na usimamizi wa maji taka katika maeneo yenye miundombinu. Mfumo huu hupokea taarifa za kibiashara kama maunganisho ya maji, ankara, ukusanyaji wa mapato na bei za huduma za maji. Pia hukusanya taarifa za kifedha kama mapato na matumizi ya mamlaka za maji pamoja na kuchakata taarifa za tozo za udhibiti. Mfumo huu unasaidia mamlaka za maji, wizara na EWURA kusimamia kupunguza viwango vya upotevu wa maji na kuimarisha hali ya upatikanaji wa huduma za maji na usafi wa mazingira. Mfumo huchakata taarifa mbalimbali za utendaji kwa vipindi vya mwezi na mwaka na hutoa ripoti kama vile ripoti ya mwaka ya maji.